Wanawake nawakumbusha kitu kimoja. Kama wewe ni mwanamke unaolewa, kama unaishi kivyako vyako, yani pahali popote unaishi, unaita ambapo ni kwako, nyumbani kwako, either umepanga ama umenunua, bora ni kwako. Tuchungeni wanawake tunaowakaribisha ndani ya majumbani kwetu. Tafadhalini dada zangu, nawaambia hii ni mbiu ya mgambo na ikilia huwa siku zote ina jambo. Tuchungeni wanawake wale wanaoingia ndani ya majumbani kwetu, haswa haswa wale wageni wanaokuja na akija tu muda mchache anataka kwenda chooni. Tuchunganeni na warafiki wanawake wale tunawaleta kwenye majumba zetu. Kuna possibility kubwa sana za wao kuja ndani ya majumba zetu na mambo kuharibika. Kuna wageni wa baraka na kuna wageni wa noksi. Lakini nawaambieni chunganeni na wanawake kuwakaribisha ndani ya majumbani kwenu. Jana kuna kitendo kimetokea kimenishtua roho sana. Hii habari ya kukaribisha watu ndani ya majumba, haswa mtu ambaye huna mazoea naye, hamuna ule ukaribu, anakuja tu kwako. Chunganeni na watu wanaoingia nyumbani kwenu, especially wanawake. Zamani ilikuwa raha sana, urafiki nje. Siku hizi tunaingiza marafiki mpaka ndani ya vyumba vyetu. Tunaingia, yani milango tunaiacha wazi, wanawake wanaingia. Jamanini, tuogopane sisi wanawake kwa wanawake, maana sisi ndio chanzo kikubwa cha wanawake wengine kuteseka katika maisha yao. Chungeni sana wanawake mnaowakaribisha ndani ya majumbani kwenu. Kilichonipata mimi siwezi kukisema kwa sababu hapajaharibika jambo, ila lile jambo limetokea na nimeliona. Maanake mimi naitwa Wakirongozi, unaona, kabla yafanyike mimi nishayaona. So please, kuweni makini na wanawake mnaowakaribisha nyumbani kwenu.